Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imeanza kutekeleza agizo la Rais Magufuli kwa kuwakamata viongozi 50 wakiwemo wenyeviti, wajumbe wa bodi na makarani wa vyama 13 vya msingi na ushirika AMCOS mkoani Lindi kwa kutolipa fedha za wakulima zinazotokana na zao la ufuta jumla ya shilingi milioni 486. Naibu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Mbungo ameeleza hayo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari mkoani Lindi, ambapo amevitaja vyama hivyo na viwango: Milindimo AMCOS shilingi milioni 90, Mtunao AMCOS shilingi milioni 73, Kipelele AMCOS shilingi milioni 57 na Chiunga AMCOS shilingi milioni 10, Chikonji AMCOS milioni 10, Mnolela AMCOS shilingi milioni 3 na Mageuzi AMCOS shilingi milioni 2. Vingine ni Kinjikitile AMCOS shilingi milioni 15, Mtama AMCOS shilingi milioni 8 za wakulima wa ufuta pamoja na shilingi milioni 1,600,000 za chama cha ushirika Lindi Mwambao, Matumbi AMCOS shilingi milioni 12, Mandawa AMCOS shilingi milioni 4, Mchinga AMCOS shilingi milioni 3 na Mangwangwa AMCOS shilingi milioni 3. Naibu mkurugenzi mkuu huyo wa TAKUKURU amewataja wanashikiliwa na vyama vyao ambao ni mwenyekiti Hemedi Yasin Kilete, Saidi Hemedi Mkwera, Twahili Kilete, Hiledi Cosmas, Chadili na Hassan Lidem ni makarani, Hassan Liunja na Karimu Ngara ni makarani Mtunao AMCOS. Wengine ni Zuberi Omar Nololei mwenyekiti na Mjamali Haji Kibohu ambaye ni katibu wa Kipelele AMCOS, Saidi Muhammad Mbuda makamu mwenyekiti, Nasra Chigwile karani, Matiudi Muhammad Lukumwili, Chande Mshamu Mandadu na Isa Lutumlo ambao ni wajumbe wanachiunga na AMCOS.